And then also I want to say something. Kuna watu hapa wengine, namsikia mtu mmoja juzi asema, "Oh, Hassan Joho amkuja juzi juzi juzi." I'm the founder member of ODM. Go and count. Ukianza kuhesabu wale wa 10 ya kwanza, mimi niko. Na hakuna mtu katika hii taifa amepitia mitihani ya kisiasa hasusan kwa sababu ya kusimama imara na ODM, hasusan kwa sababu ya kusimama imara na Raila Odinga kunishinda. I challenge anybody, mtu aje hapa aseme nani alikosa risasi hapa, nani alifungiwa biashara hapa. Have we not learned from Raila Odinga? Raila Odinga carries others with him. Unajua, there may be a first amongst equal, but we will engage on equal terms. And therefore let me tell you, mtu ambaye ajiona ni yeye, huyu ampoteza mwelekeo. Kama kuna mtu who has sacrificed maisha yake kujitoa mhanga, wajua kujitoa mhanga ni nini nyinyi? Toa shingo hivi on behalf of Raila Amolo Odinga over the years, over the years, not for over 6 months. And you are doing so because of possible succession conversations. Tuheshimiane bana, tutaheshimiana safari hii. Raila Odinga is still here and we need him to still be here. And if Mungu akipenda, if he succeeds to go to the AU Commission, he's going to be 2 hours away from Mombasa here. And there's two flights every day from Addis to Mombasa every day. So for us, mimi sasa ambaye nimekuwa katika uongozi huu tangu nikianza siasa, nimekuwa chini ya mtu mmoja, Raila Amolo Odinga. Yani mimi, and I'm telling you for a fact, go and check. When I began my politics in 2004, my leader has just been one. Sijateleza, sijapotea, sija hata kujaribu kuangalia pande ingine. So I know the values of Raila, one Raila Amolo Odinga. My friend, I have leaders from Western region that we are engaging. And let me tell you, it's not, hii kitu ndio watu hawaelewi. Hii kitu si ya mtu mmoja. It's not about me. We have to form a team of equals, like-minded leaders who believe in a cause, who understand where we want to go as a party and as a people to be able to liberate our people.